Kuhusu usajili, Simba wanadai bado striker ambaye kwa kiasi kikubwa anatajwa kuweza kutua nchini, na hivyo mashabiki wameandaliwa kisaikolojia kuweza kusubiri ama kumsubiri striker huyu ambaye anakuja kuungana kina Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco, lakini pia Charles Ilanfya ambaye ametoka KMC kuweza kuja kuunganisha nguvu ya pamoja kuelekea kwenye michuano ya kimataifa. Mshambuliaji mpya wa Simba ambaye anadaiwa kuweza kuja kujiunga Chris Mugalu mwenye miaka 30 amewahi pia kucheza na Larry Bwalya pamoja na Clatous Chama. Msimu wa 2017 aliibuka kuwa mfungaji bora wa ligi kuu pale Zambia, ambao msimu wa 17-18 alifunga magoli 21 akiwa nafasi ya kwanza na kunyakua kiatu cha mfungaji bora. 2018-19 alifunga mabao 14 akiwa ameshikilia nafasi ya 4 kwa wafungaji bora. Mwaka 2020 alikumbwa na makesi mengi sana ikiwemo la kusajiliwa Zesco kabla ya usajili huo pia kutupiliwa mbali na FIFA. Msukosuko mwingine aliokutana nao ni majeraha ambayo yalimweka nje kwa miezi mitatu kutoka mwezi wa 10 mwaka jana mpaka mwezi wa pili mwaka huu. Goli lake la mwisho kabla ya kuumia alifunga Oktoba 6 dhidi ya Mufulira, ambako wakati pia anaumia alikuwa na magoli matatu tayari. Aliporejea kutoka majeraha mwezi wa pili mwaka huu akafunga tena goli lingine. Msimu huu ana mabao 4. Mwenyekiti wa Lusaka Dynamos Hanif amesema kwamba Mugalu hawezi kuuzwa chini ya dola milioni 1. Kauli hiyo pia alitoa mwaka jana kabla ya Mugalu kupata majeraha. Mugalu bado anatajwa kuwa mafuadi hatari zaidi ndani ya Zambia. Ya hapa nchini anafanya ama atafanya nini? Acha muda pia uongee. Kuna Chris Mugalu, Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco. Na unaitazamaje pia hiyo safu kwa kiasi kikubwa namna itakavyokuwa, na mengine yote atakayochukua nafasi? Ni moja kati ya wachezaji wanaotajwa huenda kaungana na juhudi za wekundu wa Msimbazi Simba kama namna ambavyo mambo yatakwenda, na hivyo ni moja ya jambo ambalo litasubiriwa kwa kiasi kikubwa kuweza kujua jinsi na namna ambavyo wamejipanga, lakini pia ni muda tu kuweza kusubiri kwa sababu tunafahamu namna na jinsi ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba wamekuwa wakipambana kwa kiasi kikubwa kuweza kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza wakakamilisha baadhi ya mazingira tofauti tofauti ya wachezaji tofauti tofauti, na hii kila mtu anasubiri kuweza kuona kile ambacho wao wamepanga kukifanya, lakini kile ambacho wanafanikisha kuweza kukifanya. Simba wameingia kwenye rada ya kuweza kumtafuta striker na anatajwa Mugalu Chris kama sehemu ya watu ambao kwa kiasi kikubwa huenda wakajiunga na wekundu hao wa Msimbazi Simba kwa kiasi kikubwa, ili kuweza kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza wakafanya katika mwendelezo mzima wa kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi, lakini pia kuweza kufahamu kinaga ubaga pia kwamba mara baada ya kuweza kukamilisha sajili za wachezaji kadhaa ambao wameweza kuwasajili, nani mwingine anayetajwa muda si mrefu kutoka hivi sasa? Ni moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukapitia kisha ukanieleza moja kwa moja kwenye comments. Mara baada ya hapo utaniambia pia unasubiri subirije, ama wewe jicho lako la kusubiri liko na hamu kiasi gani? Wekundu wa Msimbazi Simba amekuwa akitumia masaa mawili kwa siku. Amekuwa akitangaza saa 8 pamoja na saa 11 za jioni. Hii ni ama huu ni utaratibu wao pia kuweza kutangaza, na ni moja ya vitu ambavyo vinasubiriwa kwa hamu kubwa sana kuweza kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza kulikamilisha hili na yote yakachukua nafasi. Mara baada ya Simba kuweza kukamilisha pia usajili wa kiungo mshambuliaji Larry Bwalya, baadhi ya watu wanasubiri sasa kuona mchezaji atakayekuwa ama atakayesajiliwa kwa kiasi kikubwa na atakayetangazwa kwa siku hii ya hii leo. Uko tayari kuweza kupokea kile ambacho kitasemwa? Na nafahamu uko tayari kwa sababu natamani kuweza kufahamu namna mambo yanavyokwenda, jinsi ambavyo utaratibu umekaa. Mimi naitwa Kevin Novati. Hii ni Dream Online TV. Kisha una subscribe, mara baada ya hapo unaacha maoni yako kwenye taarifa tofauti tofauti ambazo nimekuwa nikikujalia pia na kuweza kujalia zaidi. Hakikisha kwamba una subscribe kuwa sehemu ya familia hii kubwa ambayo inapata na kupokea taarifa hizi mbalimbali. Je, ni Chris Mugalu atakayetua Simba ama kuna striker mwingine? Tashtushwa.
Nisikizeni vizuri. Yaani siku ya mechi yenyewe kilele, tutatumia uwanja wa Taifa na uwanja wa Uhuru kwa kuweka screen makubwa yale. Sababu mwaka jana tulikaribia kuhemewa. Sasa kwa ukubwa wa siku ya Simba Day ya safari hii, uwanja wa Taifa peke yake hautoshi. Tumeomba wenzetu wa serikali, yes. Another level, sio next, another level. Tutatumia viwanja viwili vya Taifa na Uhuru. Kutakuwa na, tutataja vile viingilio huku, kiingilio jukwaa hili bei gani, lakini tutaweka maskrini ya hatari mule ndani uwanja wa Uhuru ambayo kila mwana Simba ataona, hajawahi kuiona hiyo siku yenyewe. Naomba tu mniombee, maana najua sasa hivi lazima kuna watu sasa hivi wanatietia viubani sauti hii ikauke. Baada ya press ya leo, press zinazokuja sitaki niseme tena. Hayo niombee tu, tuombee klabu ya Simba, lakini tutakuwa na surprise ambayo kusema ukweli itashangaza. Nataka ili tukio hili baadaye kwa ukubwa wake yenyewe serikali ikiwapendeza yenyewe, sio kwa sisi kuwaomba wala tuwaombi, yenyewe ikiwapendeza huko miaka inayokuja, kwa sababu ya ukubwa wa hili tamasha, waone kuifanya official holiday ya kinchi ikiwapendeza. Kwa sababu ni dude tunali cha Champions Week ni Jumapili hapa Serena, tutafanya burudani, tafrija, utakavyoita, sisi na wageni wetu pamoja na waalikwa, ile timu geni pamoja na waalikwa kama kilele na wachezaji wetu na nini. Serena wamekuwa kama wenzetu katika shughuli mbalimbali. Kwa hiyo tutatumia ukumbi huu siku ya Jumapili kufanya, tutawaambia muda kama nilivyowaambia, mtakuwa mnapitia account zetu. Sasa sioni kama kuna mahali sijawadokezea kabla ya kumpisha Sabrina aelezee kama main sponsor kile ambacho wanacho, na baada ya hapo tutaruhusu maswali kama yapo, lakini niwahakikishie katika maswali yoyote mtakauliza, swala la Bernard Morrison haliingii leo. Tutawaambia kama tutalizungumza kesho au kwanza hatuna hata cha kulizungumza so far, na kama ikibidi tutawaambia hapa usajili maana msianze hapo, Simba kama Simba haina la kusema, kamati ishafanya maamuzi, tunashukuru kamati no matter what, kwa sababu ushiriki wetu kama Simba kwenye hili jambo ni kwa sababu indirect tumo, kwa sababu Morrison already ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo tunaishukuru kamati, tusonge mbele, wanaoenda FIFA tukutane kule, tukasaidiane na mambo mengine yale ya kimkataba na nini. Asanteni sana. Sabrina, sogea.
Habari za mchana. Kwa majina naitwa Sabrina Msuya, ni meneja uhusiano SportPesa Tanzania. Kwanza kabisa kutoa pongezi za dhati kwa washirika wetu Simba Sports Club kwa mapinduzi makubwa wanaoenda kuyafanya hasa katika sekta ya mpira wa miguu nchini Tanzania. Wote tumeona ni timu ambayo imejipanga kwa matukio mbalimbali hasa kwenda kuadhimisha Champions Week sponsored by SportPesa ambao ndo sisi wadhamini wakuu wa Simba Sports Club. Moja kwa moja naomba nielekee kwenye tukio ambalo linaenda kutokea kesho ambapo watazindua logo yao pamoja na jezi ambazo zitatumika kwenye msimu wa 2020 2021. Katika siku hiyo hiyo sisi kama wadhamini wakuu kwa kupitia kurasa wa kijamii nikimaanisha Facebook, Instagram, tutazindua kampeni ambayo itawapa nafasi mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa SportPesa kushinda jezi pamoja na ticket nyingine. Kwa hiyo Jumanne wiki ijayo tutashirikiana na washirika wenzetu tukiwa kama wadhamini wakuu kugawa vifaa vya michezo Kuhusu ni eneo gani litatumika, ningependa tu pia muendelee kuweka macho yenu yote kwenye ukurasa zetu za mitandao ya kijamii, kwa sababu tutatangaza kama ni siku moja kabla, ili wote tuelekee hapo. Kuelekea kilele cha Champions Week 2020, ningependa kutoa rai kwa wanachama wa Simba. Hamjatangaza tiketi, mfumo wa tiketi utakuwaje, lakini na uhakika kwenye press conference ijayo mtatangaza. Kwa hiyo ningependa kutoa rai kwa wanachama wa Simba, wapenda mashabiki wa michezo hasa mpira wa miguu, kujikusanya kuanzia sasa ili kuweza kununua jezi ambazo zitazinduliwa kesho na kujitokeza uwanjani, tujaze uwanja, si ndio Haji?
Yes.
Yeah. Ni hayo tu. Sijui.
Thanks Sabrina, nimalizie kwa kuambia kushoto kwangu ni project manager, huwa anaitwa Bi Belinda. Hili dude hili Hili dude hili tunaenda kulifanya liko chini ya, yani hawa ndio wanaolitengeneza. Huyu ndio project manager. Kule kuna chief anaitwa Dr. Kashembe, wengi si mnamjua? COO wa Simba. Mnamfahamu eh? Ndio? Mpya wapi? Kulia. Arnold Kashembe, PhD holder. Doctorate. Yani PhD, yani Simba ina mtu ana PhD holder afu katika management chote ananiangalia tu mimi naongea. Mimi hamuogopi bado. Asanteni sana, naombeni maswali. Naombeni maswali kama hapo. Uzuri mimi nikimezaga press zangu ninavyojua hakuna maswali. Siamini kama leo kutakuwa na swali. Kama kutakuwa na swali itakuwa ndo press conference ya kwanza. Mimi huwa nafunga. Sitakagi mwanya wa kutoa maswali. Kama yapo nitakuwa press ya kwanza. Hakuna, asanteni kwa kunisikiliza. Nje tumeandaa menu ya kimataifa yenye hadhi yenu. Karibuni, asanteni sana.